I wish him all the best and I hope someday he forgives me for what I did. Sorry.
Naongea ujinga wewe.
Usimpige, mwache tu, mwache tu, haisaidii, achana tu na yeye.
Wewe hata hizi story ni wewe umefanya. Sasa utagain nini?
Achana tu na Achana tu na yeye. Juu hata ukimpiga haiwezi leta nini.
Sitaki kumpiga, nataka kumdiscipline.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know how we do it: like, subscribe, and don't forget to share, maze. And still, like I always insist, a few of us still haven't subscribed. Kindly, we are requesting you as we start this new year, vile tumeianza na shangwe na mbwembwe na furaha, tafadhali just ensure umesubscribe tuweze kufika the highest subscribers possible as we continue sensitizing the whole society at large. Anyway, I want to comment on two things. First of all, if you've been following our stories sana sana, we have our website. For those who love reading these stories or love doing these follow-ups, kuna link kwa description. Unafika kwa description hapo kuna link ya website. You get there, na pia we have linked it with the YouTube. You go read these stories, uende uzicheck hapo kwa website. And secondly, we thank you very much for being faithful and loyal to us. Anyway, this one sad story yenye tumeona hapa, due to public demand, I had to do this follow-up. And who am I to judge? I'm just like an ordinary sinner, just like any other person. But I thank God, mwanadada ameweza kukuja. I'm also in talks with the guy pia. Hopefully will come, but we want to have a conversation with the lady hapa. Atuambie ni yepi yaliweza kufika ama ni yepi tu yameipuka. Karibu sana mami.
Asante.
Sijui tu utapata nguvu tuongelelee tu hii story vile iko juu mara mingi tunapitia story kama haya, uweze kutufungulia ni nini ilichangia, because even your husband has told me that until you talk, then he's ready to talk, because there are some things he cannot believe. Speaking of which, umeonana na yeye ever since?
Ah, sijaimwona tangu the last time nilipata tu nguo zangu nje.
Uliweza kufika nyumbani?
Eh, nilienda nikapata nguo zangu hapo nje. Yeah.
Auja umejaribu hata kumcall kumfikia?
Yeah, ni kama amezima simu, ameniblock. Ni kama ameniblock.
Na labda nikikuuliza, umeongea na wazazi ama watu wote wanasema nini kuhusu hii story wenye umeulizia?
Siwezi pigia wazazi wangu kwa sababu makosa ilikuwa yangu. Kwa hivyo nimejaribu tu kupigia rafiki zangu ambao wanaweza nisaidia.
Na ukiwapigia unataka usaidizi aina gani sasa kwa kitu kama hii?
Nilikuwa tunatafuta kwanza pahali pa kukaa, alafu nikitafuta way forward ya maisha.
Speaking of way forward, you and your guy, maybe nataka kuelewa the genesis of your story. Did you genuinely love your guy ama alikuwa tu mtu mlikuwa mna pass naye time?
I love him. I've always loved him. Lakini nimempenda tangu mwanzoni. So mi hata sijui, nimempenda tu tangu mwanzoni.
Where did you meet the devil ama your angel? Juu mi sijui, I may call him a devil and maybe he's not a devil. When we talked of OCS, where does your story with OCS begins?
Well, the story with the OCS is really long because actually ilikuwa ni makosa yangu. You see, the guy we were with, my then, let's say, husband, because although alikuwa amelipa dowry, it's not yet, but we were married too. Yeah, so what really happened is that kuna wakati during our first year I got pregnant and vile nilikuwa pregnant, unajua bado hatukuwa tumeamua ama we are in a relationship or anything. Haikuwa that serious, so nilikuwa scared kuhusu wazazi wangu wangesema nini, society ingeniona aje, so nilikuwa tu na stress mingi. In between nikaenda nikaambia cousin yangu about the situation.
My cousin was one of my best friends back then. And when I told her about the situation, akasema anajua somewhere she can take me. Alafu akinichukua hapo tutaweza ku get rid of the baby. Alisema hiyo ni better kuliko kulea mtoto na haujui baba. Unajua baba bado huyo mwanaume hakuwa ile like tunaweza sema stable, alikuwa tu na shida mingi sana, alikuwa na mashida tu, hata hakuwa saa hizo na nyumba, alikuwa anaishi kwa rafiki yake. Unaona tungeanza kuenda kuishi sisi wote na rafiki yake. Yeah, so that's what happened. Alafu vile aliniambia kuhusu a chemist, nikamwambia ni sawa. She told me to look for something like 5K. Tukaenda, mi nikapewa dawa and then we did the abortion. And I committed the abortion and I regret till this day, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa mashida zangu. Yeah, alafu
Alafu
after committing the abortion, hapo nikaanza kupata mashida tu, like complications. A lot of complications come with abortion. I used to get complications, but apparently kuna mtu alijua what we did and she went ahead and reported us. So between all those complications, ndio hawa polisi wamekuja wametushika, tukawekwa ndani, and you know abortion is illegal in Kenya. What you get for that, it's like it's taken as a murder charge. So tulishikwa and we were taken to the jail. Alafu during nilikuwa na mashida hapa and there, that's where I met the OCS. Nikamwambia, alikuja akauliza mi nimeshikiwa nini, mi nikakuja nikamwambia, and he told me that hapo angenisaidia kwa sababu alikuwa anaelewa sister yake amewahi pitia hiyo, alikuwa anaelewa, so he helped me, ni alinitoa na akatoa pia rafiki yangu, and then he went ahead and even paid pia, unajua yule chemist alikuwa ameshikwa juu sasa, like, the story was really long, but he helped a lot, he really did. Lakini bado unajua mi sikuwa na pesa even after, hata baada ya kukua nje mi sikuwa na pesa. And like those complications needed a lot of cash juu I was in and out of the hospital and we really needed cash. We needed cash, we just needed cash. And hapo the OCS one day called me, akaniambia like he's willing to help, and 'cause you know he knew what I had done, akaanza kunisaidia kifinancially. When I went to the hospital, he'd pay. That's why, like, you see, when the last time tukiwa na wewe, I spent a lot of money, million plus. That's where the money went.
So huyo OCS hizi time zote, na ubeshteni ya kimapenzi ilianzaje? Hapo ndio ilianza kimapenzi ama was it forced ama was it something genuine?
It wasn't forced. It wasn't forced at first 'cause nilikuwa naona like ananisaidia, so definitely ni kama ananipenda. So like nikaona ni kama ananipenda, and then we started the relationship because he told me that he also wanted me back.
Na what about your guy sasa, kama yeye alikuwa and you were with your guy bado hiyo time?
Yeah, I was with him 'cause me, unajua nilikuwa naona like kudate the OCS namrudishia ile favor ya pesa amekuwa akinifanyia.
So was it out of love ama was it out of blackmail, ati juu amekupatia pesa unajipendekeza kwake tu for the sake?
Ilibidi nijipendekeze. Like, lazima ujipendekeze. Unajua this is someone who is providing for you something you can't afford, something your husband or boyfriend then couldn't afford.
Na hizi time zote ukishika ball, did your guy ever notice ulishika ball?
No, like unajua hii time yote hata hajai jua nilikuwa na ball yake. All this while hajai jua, like I hid that from him.
Because I remember him telling me your time kwanza ati kuna time aliona ukitapika tapika nini, then things went haywire. Ni kama maybe hata hiyo ndio ilikuwa hiyo time akakupima tu, then vitu zikapotea potea. Could it be that same time?
Yeah, 'cause hiyo time I was pregnant. I think it's that time. Juu alafu alikuwa anaona ni kama, si alisema ni kama sitaki kumshikia mimba. But that's not the issue. Ni juu hata saa zenye alikuwa ananiachia hizo pesa, hiyo 500 nilikuwa natumia 100, hiyo ingine napeleka hospitali. Juu bado ile pesa ya OCS bado akinipea haitoshi. Na save naenda hospitali nayo. So si ati sikuwa nataka like hata kumpa, kama ni mtoto tungekuwa tushapata kitambo, lakini nilifanya abortion and it kills me up to today.
Assuming I wouldn't have met you kwanza, what was your end game with this OCS? Because now we have your hubby. Amekuproposia, amepeleka mahari. Tungekutana, end game yako na OCS ilikuwa ikuwe gani?
That OCS guy. Unajua amekuwa like hadi sahii anani threaten, anashinda akini threaten. You can even see this message. Acha nikuonyeshe. Anashinda tu ameni threaten, ameni threaten, anataka pesa zake like all the time.
Naweza somea watu?
Yeah, you can.
Nilikuonya na unazidi kuongeza kuni kwenye moto. You can take me nowhere and you will take me nowhere. I have dealt with worse cons than you, and trust me, you will pay that money with your hubby dearly. Kama si 2 million utalipa hadi kaburini yako. I am not a man to be joked with, and this time you messed with fire. 5 more days or else you will never see those you loved again. Ukamjibu ni sawa, be rest assured that God is on my side. Never despise a wounded soul. If I die, let it be known that you are the cause and the source. Waiting. Na mimi kitu najiuliza, ito nuya nakuuliza, hii 2 million, how did you agree? Akikupatia alikwambia lazima umuoe ama lazima ni, ama under what condition did he ever give you money? Na alikupatia mara moja ama alikupatia kidogo kidogo akiziadd up sasa zinafika 2 million?
Hapana, alikuwa tu ananilipia bills. Hizo actually most of them ni bills za hosi, so hakuwahi nipatia ati ile like shika utumie hii. Mostly alikuwa tu ananilipia bills. I think that's the favor he's taking for granted. Oh, he thinks I'm taking for granted. See.
Na did you even ever share with your hubby vitu unapitia?
He, hapana, like even if you're in my shoes, haungeenda tuanze kuambia someone. Juu nilikuwa tu najua ataniwacha, angeniwacha. That's something you don't share around. A lot of people don't even know this story, even my parents. They don't know.
But looking at that guy, because you're the only one who has seen him, what type of a guy is he we ukimwona hivi? That OCS.
That person is ruthless. I've seen how he has dealt with criminals. He's a ruthless person. I thought that he had a soft spot for me too, lakini according to the recent messages, hapana, he's not He's still ruthless. He's just a ruthless person. And when he blackmails a person, anaweza hadi timiza. It's not usually a game for him. Akiku blackmail atatimiza. So when the what he's threatening, he has even given me 5 days to return that cash. Na umesikia tu like alikuwa tu anajua mi sina any other source ya kupata pesa, juu sina pesa, sina kazi, nilikuwa tu nyumbani. I couldn't even work. And then anajua hivyo, but he's still threatening me. Hata like sahi akisema atakuua, atakuua tu, 'cause he knows he has the guns. Unajua hata the law is on his side. Akikuua hatakuwa na shida yeye. Yeah, haoni ni kama big issue.
Na sasa wewe, what are you likely to do sasa? Ama what have you been thinking, you as an individual, over this issue?
Mimi hata actually naona nishaandikia mamangu barua, nimemwambia arudishie bwanangu hiyo dowry yake. Alafu sasa mi hata kama huyo OCS tu penye imefika, inaonekana tu itabidi tu like ataniua. So mi nitakuwa tu Garden City, akitaka atanipata hapo leo, so hakuna shida. Yeye tu vile anataka afanye, atimize tu juu hata mi nimechoka. He's making my life a living hell na sipendi.
What message do you have for him, first of all?
The message I have for the OCS, yes, ulinipatia pesa, but in the first place, kama nilikuwa nikufe, ningekufianga hiyo prison cell. Ningekufianga hiyo prison cell. So it wasn't up to me. Ni wewe ulijileta kwangu. You came, ulikuwa unataka kunisaidia, so it wasn't me who came to you. Alafu kama unataka kutimiza hizo threats umekuwa ukinitumia, it's okay, come zitimize. Mi hata nimechoka na maisha, hata nauliza utanifikia siku gani uniue, juu nimechoka. Like right now I'm like a walking corpse. Like umenifanya hivyo, akili yangu hata haifanyi kazi. Just find me, nimekwambia leo nitakuwa Garden City. Find me there.
Na have you even ever bothered ama considered reporting him to police station?
How can you even report someone who is in charge huko? You know, like, you know the system in Kenya. Ukimreport hata hao polisi wenyewe wenye utaenda kuwaambia ni wao, hata watakukuja tu time ya kukuua, watakuua and they'll say that you did something. Unajua tu Kenya. Yo, so I haven't.
Your husband could be watching this, ama he will be watching this, we do hope so. Could you have any message for him to keep it short?
My Husband, yeah. Like, I've always loved him, and ni situation ilifanya nijipate penye nilikuwa. I never wanted to hurt you, and I've always loved you. At the moment unaweza enda utafute msichana mtakuwa na yeye, mtakuwa mnaishi, like, that won't hurt me juu najua makosa yalikuwa yangu. So I wish him all the best and I hope someday he forgives me for what I did. Sorry.
Yangu sina mengi ya kusema, ila if you can comment, kindly do comment on way forward. Others are sad, but when the deal is too sweet, think twice. Na ukitaka cha bure utalipia in future. All that, so when someone is too good to you, watch out. That's all we can say today, and that's all we can learn from today. See you when you see us. Till next time, adios.